Mbunge wa Dagoretti ya Kaskazini ambaye pia anawania tikiti cha ugavana wa jimbo la Kisii, Mheshimiwa Simba Arati amezindua vuguvugu la vijana almaarufu Jeshi la Baba katika ukumbi wa kijamii wa Mama Grace Onyango jijini Kisumu.
I want to launch our Azimio, the Nyanza Youth Azimio campaign team for the fifth Raila Amolo Odinga.
Jeshi la Baba limetwika jukumu la kuhakikisha kuwa wakazi wa eneo la Nyanza watajitokeza 100% kumpigia kura mgombeaji wa urais kupitia muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, aliyekuwa waziri mkuu wa pili wa taifa la Kenya, Daktari Raila Amolo Odinga.
Mtu yoyote ambaye ataongea kinyume na azimio letu kama Nyanza lazima alaaniwe kwa siasa, kwa sababu huu ndio wakati Nyanza mzima kutoka Nyamira mpaka Siaya tutakuwa na rais katika kipindi chetu. Sisi wengine baadaye ndio tutakuja, lakini kwanza baba awe rais atufungulie njia. Nataka niulize my brothers, and I want to ask you, kuna kitu niliambiwa Homa Bay wakati wa kura iliyopita, eti umeshinda, kwa hivyo people they refuse to go to vote. Eti utawezaje shinda na kura yake haijashinda? Nataka nikwambie, ukisema umeshinda, piga kura kwanza. You want to show part of this country, how we have looked for these presidents. Hata Raila tu akiwa rais, mzee mwingine akasema mimi nataka tu Raila akitangazwa rais nikufe. He's called Bogonko. He's 96 years. He is waiting for Raila to be the president ndiye alale. Na wewe hapa, the story we want ni ile kwamba umepiga kura, Raila amekuwa nini? President. Mimi kama komanda wa jeshi la Baba nataka niseme hivi, vijana wenzangu, ikuwe kwamba ni Nyamira, Kisii, Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu, hizo kaunti zote nimesema, hata zile ndururu zangu chache tutaweka, tuhakikishe tumeuliza vijana wote wapigie baba kura.
Bwana Simba na viongozi wengine vile vile wamewataka vijana kuwajibika kwa kukumbatia sera nzuri za kuinua vijana na kuwaweka katika nafasi nzuri kikazi, kijamii na uongozi.
Before many of you were born, there was a young man who was 26 years old. He was called Thomas Sankara. He was from a poor neighborhood. He walked on foot to school. He went to the military because it was the only place he could ever go to. Look at what he did to his country before he was killed. He made sure poor people were on health care. He made sure there was drinking water. He made sure that his salary was minimum, equivalent of a teacher's salary. And yet those days, you're talking about 1981. I want to tell you this. I grew up in the dynasty. My father became a member of parliament when he was 26. He was a minister when he was 27. He was a member of parliament for 32 years. How dare you not feel that you can take over this country and run it the way you want?
Mwisho, kwa kofia ikiwa juu, nataka nione ni wangapi watapea Raila Amolo Odinga kura.
Nikiripotia HLC TV kutoka jijini Kisumu, mimi ni Emmanuel Juma.